Kindiki, funga Kindiki, funga hii kanisa ya Kanyari. Kanisa ya Kanyari inafundisha watu nini? Inatuaibisha sisi wa Kristo. Kanisa ya Kanyari. Juu hapa jana Kanyari analetewa condom na Arimis kwenye madhabahu, anapokea na mikono miwili, alafu baadaye eti ndo anakuja baada ya kutukanwa kwenye mitandao ndo anakuja anasema oh, yeye hakujua ile nini, na alipokea na mikono miwili. Mapastors wakiingia kwenye TikTok, kwenye Facebook, kwenye Instagram, wanafundisha injili ya Yesu, injili kamili, wanasoma neno, wanahubiri neno. Lakini Kanyari anaingia kwenye TikTok anauliza Choku, oh, wewe unatumia mbele ama unatumia nyuma? Juzi eti anaambia Mungu, anaombea Choku eti kwa sababu nyuma ya Choku iko wazi, eti Mungu aifunike. Kanyari, pastor, unahubiri nini? Unahubiri injili gani? Pastor Kanyari, unahubiri injili gani? Eti unarusha bomu, unarusha bomu kwa matako ya Choku. Pastor Kanyari, shame on you. Pastor Kanyari, unakuja kwenye TikTok live, unasema kuna msichana anakuambia oh, ingia kwenye WhatsApp nikunyongeshe. Pastor unakubali, unasema ah, utaninyongesha lakini itakuwa nimeshika Bible. Pastor, badili ukemee vitu kama hizo. Mambo ya vinembe kwenye TikTok, pastor, achana nayo, hubiri injili. Unaambia nyako akuoneshe kinembe eti inakaa namna gani? Pastor Kanyari, wakati mapasta wenzako wanahubiri injili ya Yesu, wanaombea walio wagonjwa, wewe umegundua system mpya eti pastor mzima unaingia kwa TikTok eti tap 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 tap, pastor tap tap. Pastor unaambia watu eti tap tap. Siku hizi hauambii watu watume mbegu ile ya 310. Siku hizi unaambia watume gift, watume lion, sijui watume nini, flowers hautaki, unataka gift ya pesa. Pastor Kanyari, shame on you Pastor Kanyari. Hubiri injili ya Yesu kama vile mapasta wengine wanavyohubiri. Fundisha watu mambo ya Yesu. Fundisha watu jinsi Yesu atakavyorudi. Pastor Kanyari, wewe mambo yako ni kuangalia tu matako, matako, matako. Unaambia msichana akuonyeshe kitovu yake venye ametoboa. Pastor Kanyari, what are you preaching? Unaaibisha Yesu Kristo. Unatuaibisha sisi wa Kristo mpaka tunatukanwa huku nje sisi wa Kristo. Hubiri injili ya Yesu. Nataka kuambia serikali, huu Kanyari akiendelea hivyo, muende mufunge. Mufunge hiyo kanisa. Kanyari hana adabu, haogopi Mungu. Yeye amekuja kutumia kanisa kama biashara. Asante sana.